Naibu wa Rais William Ruto leo ameonekana kujaribu kuelezea anachojua kuhusiana na uchunguzi unaoendelea wa kutumika afisi yake katika jumba la Harambee Annex kwa zabuni hewa ya ununuzi wa silaha za kijeshi pamoja na mauaji ya marehemu afisa wa polisi Sajini Kipyegon Kenei. Akitoa rambirambi zake, Ruto alieleza uhusiano wake na marehemu Kenei kabla kuuawa kwake.
Siku 17 zimepita tangu sajini marehemu Kipyegon Kenei kupatikana ameuawa katika nyumba yake mtaani Imara Daima. Jumamosi hii Kenei alizikwa huku mkubwa wake naibu wa rais William Ruto akitoa rambirambi zake katika hali iliyoonekana kuwa majibu kuhusiana na picha za video za CCTV zilizotolewa na mkurugenzi wa idara ya upelelezi George Kinoti zilizoonyesha Kenei akimsindikiza aliyekuwa waziri wa michezo Rashid Echesa na raia wawili wa kigeni. Kwa muda wa wiki mbili zilizopita, ofisi ya naibu wa rais imekuwa ngome ya uchunguzi wa majasusi nchini, lakini naibu wa rais Ruto amekosoa hatua ya kulenga ofisi yake.
Na mimi nataka kumwambia bwana DCI, tafadhali my friend, fanya kazi ya askari, chunguza, tafuta ukweli. Siasa wachana naye.
Kulingana na Ruto, ofisi yake ililengwa kimakusudi kwa shughuli hiyo ya maongezi kuhusiana na zabuni ghushi ya silaha za kijeshi za thamani ya shilingi bilioni 39.
Ofisi yangu haina uhusiano wowote na DOD. There is no deputy commander in chief. There is only one commander in chief. There is no relationship between my office and DOD. There can never be a relationship of procurement of guns about around my office. What is this?
Kisha Ruto akaelezea jinsi alivyokutana na mkuu wake wa usalama na mkuu wa msafara tarehe 17 Februari, siku nne baada ya Echesa na wenzake kukamatwa. Kenei pia alikuwa katika mkutano huo.
Kenei akaniambia ya kwamba ni kweli yeye anajuana na bwana Echesa na alikuwa amepigiwa simu na kuambiwa ya kwamba Echesa na wenzake waliokuja kwa ofisi yangu walikuwa na appointment.
Tangu Echesa alipokamatwa, ofisi ya Ruto imekuwa ikijitenga na chochote kinachohusishwa na Echesa, lakini Echesa na Ruto sasa wanatoa taarifa tofauti.
Haikuwa inapatikana na walikuwa wameanza kumtafuta. Mimi mwenyewe nikachukua simu nikauliza huyu Kenei, kwa sababu sikujua ya kwamba huyu Kenei ni mtoto wa mzee Chesang.
Uchunguzi dhidi ya zabuni hiyo ghushi na mauaji ya Kenei unaendelea. Mel Miendo, NTV.